Ndugu zangu, kama ambavyo mmeniambia, mmeona vitu vingi kwenye mtandao, nikafikiri ili kuleta utulivu ni muhimu nikasema mimi mwenyewe. Moja, kwamba nimpongeze mkuu wa polisi wilaya ya Siha, dada yangu Zakia, amefanya kazi nzuri sana, hajalala jana, aliamka alikuwepo na mimi kutoka saa 5 usiku mpaka saa 11 akihangaika kuhakikisha wale waliofanya hilo tukio la kumteka mke wangu na kumkimbiza na kumpiga wamekamatwa, na tayari wamekamatwa vijana watatu, watano, bado vijana watatu. Lakini niseme tu kwamba kwenye wilaya yetu hatujawahi kuwa na mambo ya vurugu. Mke wangu alikuwa ametoka hospitalini, nikamuomba amtembelee mheshimiwa diwani mstaafu, akapitia pale, akawa amefika Sanya Juu mjini, anakaribia Sanya Juu mjini, ameanza kwenye kuna lami mpya inajengwa Sanya Juu mjini, kabla kufika Sanya Juu mjini kama mita 500 kutoka mjini Sanya Juu, akashangaa magari mawili yamemzunguka huku na huku na huku, wakaanza kukimbizana. Yeye wakaamua kuchukua uamuzi wa kukimbilia polisi. Wamekimbilia polisi, walipokuwa wanakata kona ya kuingia polisi, wale vijana wakawabloku, wakapiga gari mawe, mke wangu akatoka anakimbia, wakamkamata, wakapiga makofi. Mimi ni shukuru polisi ilivyoshughulikia hao vijana. Naishukuru sana polisi ilivyoshughulikia vijana. Lakini mimi nasema Wasiha wenzangu, kwa hilo tukio hatujawahi kuwa na matukio ya ajabu ajabu namna hiyo. Uchaguzi huwa tunaupeleka unaenda kwa amani sana. Mwangu kumpiga mke wa mtu sio kitu kizuri sana. Nataka tu niongeze ili isilete hasira kwa mtu yoyote na kwa watu, lakini unaelewa. Sidhani kama tumefika mahali hapo Tanzania wewe unataka ubunge, unaweza ukatuma wasaidizi wako wamshambulie mke wa mgombea mwenzako. Tunafika mbali sana, hatuhitaji mambo kama hayo. Na niwaombe vyombo, kwa kweli niwaambie watu wasilaumu sana vyombo. Vyombo vina utaratibu wake. Mimi niwaombe waviendelee kuamini vyombo vyetu, itajua baada ya wao kufanya mambo yao mengi tutajua.